Hello, mimi naitwa Moses Stafford Betese ama Moses B. Nina furaha kubwa sana kuwa mbele yako na ninamshukuru sana Mungu kwa neema hii ya kipekee. Mimi ni mtumishi wa Mungu kutoka hapa nyumbani Tanzania, na leo nimepata neema kubwa sana ya kuungana na ndugu zangu na kwaya kubwa hapa nyumbani Tanzania, Neema Gospel Choir. Na binafsi ninamshukuru sana Mungu kwa neema hii. Lakini kabla hatujaanza kumtukuza Mungu kwa kumsifu, nina jambo nataka kushare na wewe ambaye unanitazama. Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini bado niko katika umri mdogo sana, ninamtumikia Mungu na nimekutana na vitu vingi sana na mambo mengi sana. Moja ya vitu ambavyo nimekutana navyo ni kukatishwa tamaa. Nitazungumza kwa ufupi sana. Nimekatishwa tamaa na watu wengi ambao nimekutana nao katika huduma yangu. Wengine walikuwa ni baadhi ya watumishi wa Mungu ambao nilikuwa nikitumika nao. Kitu kimoja ambacho nilikiona kilikuwa kinatokea, nilikuwa katika kipindi kigumu cha maisha, cha kiuchumi, lakini pia cha kifamilia, na nilikuwa siachi kwenda kumtumikia Mungu pale ambapo nilikuwa nasali. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinatokea, nilikuwa najitoa kwa moyo wangu wote mbele za Mungu. Nilikuwa najiachilia mimi mzima mzima mbele za kazi yake. Lakini kitu kigumu ambacho watumishi wa Mungu tunapitia ni kwamba tunamtumikia Mungu lakini tunatumika na wanadamu. Ingekuwa rahisi sana labda tungekuwa tunatumika na Mungu mwenyewe tukimuona kwa macho, lakini tunatumika na wanadamu. Wanadamu wana mioyo ya nyama, wanadamu wana hisia, wanadamu wana maneno. Maneno yanaumiza, maneno yanaweza akakufanya wewe uache kufanya hicho unachokifanya. Lakini mimi niko hapa leo, nimepitia hicho kitu, nimesemwa sana vibaya mno namna nilivyokuwa nikivaa kwa kipindi hicho. Lakini ambacho niligundua, hakuna mtu ambaye alikuwa anaona yale maumivu niliokuwa nikipitia, lakini kila mtu alikuwa anaona makosa yaliyokuwa yakitokea kupitia yale maumivu ambayo hakuna mtu alikuwa anayajua. Kufupisha, naweza tu nikasema kwamba nitoe ushauri kwa watumishi wa Mungu wanaotumika na vijana. Vijana wapo katika umri ambao huduma zinakuwa, wana moto wa kumtumikia Mungu. Kuliko kuwakataa jinsi walivyo, ni bora kuwakubali na kuwatengeneza wawe kuja watumishi, waje kuwa watumishi bora na wazuri huko mbeleni, kuliko kuwakatisha tamaa. Hiyo inawafanya wao wajione hawafai, wajione hawapokelewi pale mahali wanapomtumikia Mungu, kwa sababu wanapitia vitu vingi. Tunapitia vitu vingi sisi kama vijana. Vijana wenzangu wako hapa wanaweza akawa wanaelewa. Tunapitia mambo mengi sana tunapokuwa tunakuwa kimaisha na kihuduma pia. Tusipopata mtu mmoja wa kututia moyo katika hayo tunayoyapitia, kuna namna kubwa sana ya kuanguka. Kuna uwezekano mkubwa sana tukaanguka au tukaacha tunachokifanya. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo tu, watumishi wa Mungu, kaeni na vijana ambao wanakuwa katika huduma na tuweze kuwasaidia. Mimi ilikuwa bado kidogo niweze ku stop. By the way, ilifika time nikaacha. Niliachaga kuimba kwa muda mrefu, lakini Mungu alinisaidia na akanitumia watu ambao walikuja kunisaidia na kunitia moyo. Kwa hiyo wewe mtumishi ambaye unatutazama, ambaye unatusikiliza, wasaidie vijana ambao mko nao kanisani. Amen. Lakini wakati tunakwenda kumtukuza Mungu kwa wimbo mmoja unaoitwa Nasimama. Wimbo huu ni ushuhuda binafsi. Mimi nitasimama kumpa sifa Mungu hata kama watu wote watanyamaza, hata kama dunia itanyamaza, mimi sitanyamaza, nitaliinua jina la Bwana milele. Amen. Amen. So mahali ulipo nyumbani unaweza ukasimama tukamtukuza Mungu pamoja nasi na tukacheza. Mwambie jirani yako tukacheza. Mwambie tukacheza.
Kama unamchapia Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Hallelujah. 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 Oh yeah. Come on now. Aya. Come on. Hey. Mahali uliposimama tu ucheze pamoja nasi. Aya. Oh yeah, yeah, yeah. Ay, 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 ay. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Let me see you. Chika, ch, ch, ch. Nasimama nikupe sifa wewe, muweza wa yote, mfalme wa amani. Hata kama dunia inyamaze, mimi nitasimama nikupe sifa wewe. Nasimama nikupe sifa wewe, muweza wa yote, mfalme wa amani. Hata kama dunia inyamaze, tasimama. Everybody now, come on.
Nasimama nikupe sifa wewe,
Muweza wa yote,
mfalme wa amani,
hata kama
dunia inyamaze, mimi nitasimama.
Come on now, sema nasimama, simama, nasimama,
nikupe sifa wewe, muweza wa yote, mfalme wa amani,
hata kama, sema dunia, dunia,
mimi nitasimama.
Oh yeah, yeah. Sema nasimama, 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 oh yeah, yeah, yeah.
nikupe sifa wewe, muweza wa yote,
Hata kama dunia, come on now.
inyamaze, mimi nitasimama nikupe sifa
Oh, so huyo ni nani?
Yesu,
Huyo ni nani?
Yesu,
Huyo ni nani? Sema anaye sifa na utukufu. So huyo ni nani? Aya, ah, aya, ah, aya, ah, aya, ah, aya, ah, aya, ah, huyo ni nani? Sema anaye sifa na utukufu. Sema huyo ni nani? Aya, ah, aya, ah, huyo ni nani? Aya, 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 huyo ni nani? Aya, ya, aya, ya, anaye. Music now. 1, 2, 3, we go. Everybody. Oh yeah, yeah. We glorify your name. Glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. Oh yeah, yeah. Ni wewe peke yako, ni wewe Yesu, ni wewe peke yako unayestahili. Sema ni wewe, say
Ni wewe peke yako,
Bwana ni wewe,
ni wewe Yesu,
maishani mwangu ni wewe.
Wewe peke yako,
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ni wewe,
ni wewe peke
aya, ni wewe, yeah.
ni wewe Yesu,
Ni wewe, Tunakupenda Baba, tunakusifu, wewe ni wa baraka, wewe ni wa upendo, sisi tunakupenda. Are you ready now? Everybody, wewe ni wa, wewe sisi, sema Baba, sema wewe ni wa, wewe ni wa, sisi tuna Baba, sema wewe ni wa. Ah, yeah, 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 yeah. Ah, yeah, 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 yeah. Baba, yeah. Sema wewe ni wa, ah, sema wewe ni wa, ah, sisi tuna, ah, Baba. Oh. Somebody make some noise to Jesus. Come on, clap your hands to Jesus. Hallelujah. Hey. Wewe ni wa baraka, wewe ni wa upendo, sisi tunakupenda.
Come on.
We glorify your name, hey. We glorify your name, We glorify your name, We glorify your name.
hey. hey.
Come on.
We glorify your name.
We glorify your name.
We glorify your name. We glorify your name.
We
glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name.
One more time, say.
We glorify your name.
Aya,
We glorify your name.
Aya, Listen.
We glorify your name.
1, 2, 3, go.
Hey.
Come on now. Come on now. Come on now. Come on now.
Sure.
Come on, come on. Ay, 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 ay. Sema wewe ni wa.
Wewe ni wa baraka.
Ah, yeah.
Wewe ni wa upendo.
Sisi.
Sisi tunakupenda.
Baba.
Baba tunakusifu.
Wewe ni wa.
Wewe ni wa baraka.
Wewe ni wa.
Wewe ni wa upendo.
Sisi tuna Baba. Oh. Clap your hands to Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
We.
Woo. Nikimsifu sana Mungu nakosa kama maneno, nabaki na cheka. Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee sana.
Tuchape. Hallelujah. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Hallelujah. Uwepo wako uko mahali hapa, nguvu zako ziko mahali hapa. Uwepo wako uko mahali hapa, na nguvu zako ziko mahali hapa. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Oh, ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yeah, yeah, yeah. Everybody, uwepo wako uko mahali hapa, nguvu ziko mahali hapa. Uwepo wako uko Ni wewe, ni wewe, umetamalaki, ni wewe, ni wewe, ni wewe, twakuinua, ni wewe, ni wewe, ni wewe, umetamalaki, ni wewe, ni wewe, ni wewe, twakuinua, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, yeah. So ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, say ni wewe, so ni wewe, ni wewe, ni wewe, everybody, ni wewe, ni wewe, Bwana Yesu, Jehovah, Jehovah. One more time. Oh yeah. Umetamalaki ni wewe, umetamalaki ni wewe, umetamalaki ni wewe, umetamalaki ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe. So ni wewe, wewe, ni wewe, ni wewe. Aya, ni wewe, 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 ni wewe, ni wewe. So ni wewe, ni wewe, ni wewe. Let me hear the drum. Everybody, ni wewe. Yeah. Yeah, la la la. Yeah, la la. Oh yeah. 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 Mahali ulipoinuka imba na sisi, ni wewe. Yeah. Yeah. Yesu ametamalaki mahali hapa. Ni wewe, ni wewe. Everybody, ni wewe, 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 ni wewe. 1, 2. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Jesus, Jesus, Jesus. Aya, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Jesus, chukua utukufu wako e Bwana. Oh, tunasema ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. So ni wewe, yeah, ni wewe, twakuinua. Shout to the Lord, hallelujah. 1, 2, makofi, everybody. Yeah. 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 1, 2, 3, go.
Come on.
Jesus Christ, Messiah, Jesus Christ, Redeemer, Jesus Christ, hey, Jesus Christ, hey, Jesus Christ, hey, Jesus Christ,
Wow, somebody celebrate Jesus!
Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie tena Yesu kwa makofi ya shangwe zaidi. Bado haijatosha, mshangilie tena Yesu kwa makofi sana. Wow. Wow.
Niwe, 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 niwe.
Tunafika, hana mtu, hana rafiki, au marafiki yuko nao, lakini hao marafiki kwa that time sio msaada.
Wow. Oh yeah.
Anajiuliza anatoa wapi ada ya watoto.
Oh yeah.
Kuna mtu kodi yake ndio imeisha, mwingine inakaribia kuisha, yani vile,
Hapo vinaishaga vyote. Kodi, gesi, yani vyote vinaisha.
alafu ajui wapi anapata. Sisi tunataka tu nikwambie tunaye huyu mmoja ambaye yeye akikufadhili, haijalishi ni nani atakusema vipi, yeye akisema ndio, hakuna anayesema hapana.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yeye akisema kodi yako italipwa, ninakwambia ni italipwa, kwa sababu anasema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu, nami nitakuinulia watu kutoka pande zote kuu za nchi, nao watafanya kitu kwenye maisha yako.
Oh wow. Preacher, preacher. In Jesus' name.
Kwa hiyo kuna watu ambao watakuja kwenye maisha yako, sio kwa sababu tu wamekuja, ila huyu ambaye tunamwita ni yeye ndio ambaye amewaleta kwenye maisha yako.
Oh yes.
Kodi yako italipwa, gesi itajazwa, watoto shule wataenda.
Oh yeah.
Kama ni mume ambaye umekuwa ukifunga na kuomba unataka Bwana akupe, atakupa.
In Jesus' name.
Kama ni mke ambaye umekuwa ukimwambia Bwana ablenti, yale maombi ambayo unazidi, Bwana atakupa.
Amen. Na kimsingi ni kwamba watu wanatakiwa wajue pia usiku wa leo tumebeba message kubwa ambayo inasema God's love.
Yes. Niwe.
Upendo wa Mungu. Na huyu mtumishi ambaye ametoka kutuhudumia hapa anaitwa Moses B.
Yes.
Na sasa hivi tunaenda kulisikiliza neno kutoka kwa Apostle GC Angel.
La Bwana.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza zaidi hapo.
Ongeza makofi kwa Yesu. Bado haijatosha, bado haijatosha, bado haijatosha. Na wakati tunamkaribisha mtumishi wa Mungu. Ongeza tena shangwe.
Haleluya!
Wamama vigelegele kwa Yesu sana.
Jesus. Glory, glory, glory. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hizo ni kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mariko bradia bahaske yete meheli kosahina. Let us thank God. Tumshukuru Mungu sahihi. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, Father, we say thank you. Baba Mungu, tunasema asante kwa wasaa huu ambao Mungu umetupa. Asante Baba kwa ajili ya fadhili na rehema ambazo Mungu umeonyesha juu ya watoto wako in the name of our Lord Jesus Christ. Hata wale wanaotazama wakiwa nyumbani, Mungu Baba tunasema asante kwa sababu si kwa nguvu, si kwa uweza, ila ni kwa Roho wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. God bless you, God bless you, God bless you. Moja ya kitu ambacho tunataka tujifunze siku ya leo ni upendo wa Mungu, God's love. Na bahati nzuri jina langu ninaitwa Apostle Godlove Charles Angel. Amen. So nachoenda kukisema ni out of the experience ya jina langu. Amen. Fungua nami kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana G Kabasoto Liama. Anasema sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. So Biblia inatuambia kwamba yeye alitupenda sisi kwanza. So Mungu alikupenda wewe kwanza kabla wewe hujampenda. Anasema kabla sijakuumba nalikujua. So wewe hujaanza kuishi hapa, kuna sehemu ulikuwepo Sayuni. So lazima uelewe kuwa Mungu alikupenda toka awali kabla hata wewe hujampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kabla wewe hujampenda Yesu Kristo, Mungu Baba alikupenda wewe, na ndio maana akaruhusu saa hii uwepo mahali hapa kwa sababu ya pendo lake kuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia vizuri kwenye pendo la Mungu, kuna dimension tatu Mungu huwapenda watoto wake. Kwa sababu cha kwanza, mtu anaposema kwamba ninakupenda, lazima a play role kwenye dimension tatu. Ya kwanza lazima iwe ni kwenye kutoa. Ya pili lazima iwe kwenye kuvumilia, uvumilivu. Lakini ya tatu lazima iwe kwenye kusaisha, correction. Biblia inasema naye Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wake wa pekee. So the first dimension that we see inside God within the corridors of love, kitu cha kwanza ambacho tutakiona kwa Mungu kupitia sehemu ya upendo ni alimtoa mwanaye. Ni ngumu kwa mtu kuja kukuambia anakupenda na atoi. We are in the world, tuko kwenye dunia ambayo watu wanasema ninakupenda lakini hawawezi kutoa.
So mtu akisema nakupenda, first thing tutachokiona ni aina yake ya utoaji, commitment ya utoaji juu ya maisha yako. Ndio hapo unasema mtu anakupenda. Hivi vitu vitatu kikipungua hata kimoja, upendo hauwezi kusema ukapata maana kamili. Ili upendo upate maana kamili lazima ukae kwenye hivi vitu vyote vitatu. Anasema alitupenda akamtoa mwanawe wake wa pekee. Lakini Biblia inaenda tena inazungumzia kwenye kitabu cha Mithali, inasema kwa kuwa Mungu huwarudi watoto wake. Napenda Biblia ya Kiingereza, anasema God corrects his own. Mungu huwa correct watoto wake. Hauwezi kusema unampenda mtu kama unashindwa kumsaisha. So this is another dimension of God's love. Hii ni kiwango kingine cha Mungu anafafanua upendo wake. Mungu huwarudi watoto wake. Mungu huwasaisha watoto wake. So wewe uko hapa mahali hapa, unaweza ukakosea. Mwingine anasema Mungu Bwana hawezi kunisaisha. Usije hata siku moja kwa kubali Mungu akakusaisha, kwa sababu hautapenda. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea. Kwa hiyo kunyenyekea, usisubiri kwanza Mungu akunyenyekeze, nyenyekea kwanza wewe, kwa sababu hautapenda. Kwa hiyo niwape habari, 2023 kuelekea 2024 nilifanya makosa japokuwa nilikuwa ni apostle. Na Mungu aliponirudi sikuwahi kufurahia. Ndio maana Daudi anasema Mungu ni adhibu lakini usiache nife. So Mungu huwarudi watoto wake. Kama baba anavyokuadhibu, na ndivyo hivyo Mungu na yeye huja na kukurudi. Lakini kukurudi kwa Mungu ni kuhakikisha unasimama katika mstari ulionyooka. Ukikosea anaweza akafunga mianya ya uchumi, kuzuia uchumi wako na kufanya chochote kisiweze kwenda mbele mpaka pale utapokuwa umesimama katika njia inayostahili. So usije ukasema kwamba Mungu ameniacha. Wengi wanasema Mungu amewaacha pasipo kujua kwamba Mungu yuko kwenye sehemu ya kuwa correct. So we are in the dimension of correction. Kwa hiyo Mungu huwarudi watoto wake. Lakini kingine anasema for God is not slack. Kwenye Matendo, kwenye kitabu waraka wa pili wa Petro anasema God is not slack. Yaani mkimuona Mungu anashindwa kutoa hukumu au haji sasa hivi na kutoa hukumu juu ya maisha yako, haimaanishi kwamba ni mzembe, bali anasema yeye huwavumilia walio wa kwake. So another dimension ni Mungu anaonyesha ya upendo juu ya maisha yako ni anakuvumilia. So usije ukasema Mungu mbona bado huyu umeniacha niko hai. Si kwamba wewe ni bora kuliko wale waliokufa, ni kwamba wewe ameamua kukuvumilia. So uvumilivu wa Mungu pia ni upendo. Anasema utuvumilia kwa sababu yeye anatupenda sisi. So hatuwezi kusema Mungu anatupenda kama atashindwa kutuvumilia. So tunaona Mungu anatembea katika milango hiyo mitatu anapozungumzia upendo wake. So God's love is very simple. Lakini sasa kuna kitu kimoja. Upendo wa Mungu upo, lakini upendo wa Mungu haukufanyi wewe kuwa mzembe. Upendo wa Mungu upo, lakini upendo wa Mungu haukufanyi wewe kubweteka. Upendo wa Mungu unatafutwa, na ili uweze kuenjoy upendo wa Mungu, you must learn how to pray. Lazima ujifunze namna ya kuomba, kwa sababu wengi ambao hawaombi wanakazana na kusema kwamba Mungu anipendi, kwa sababu hakuna kitu ambacho wewe unakifanya. The love of God, upendo wa Mungu haukufanyi wewe ukarelax, bali upendo wa Mungu unakufanya wewe uendelee kumtafuta zaidi. Na ili usimame na Ukristo wako useme Kristo ananipenda, hauwezi kuleta huo ushuhuda kama hautakuwa na maisha ya maombi. Inaweza kuwa uko hapa na wewe ni kijana na mwingine ananisikiliza. Kama wewe ni kijana na uko hapa una miaka 23 mpaka 35, lakini mpaka sasa hivi unaweza kuomba tu dakika 5, unaomba tu dakika 10, hauna ushuhuda wa kusimama katikati yetu na kusema kweli nimeuonja upendo wa Kristo. Anasema upendo wake ni mtamu kuliko divai. Sasa lazima ili uweze kuelewa upendo wake, lazima kila mtu ajifunze kuomba. Lazima tutoke kwenye mashuka na tutoke katika sehemu yetu ya kupumzika na kusema sasa nitaenda kumtafuta Mungu wa Yakobo. Biblia inasema sitapumzika mpaka Mungu wa Yakobo atapopata pumziko. So ukianza kuomba, automatically utaanza kuona upendo wa Kristo, utaanza kuona upendo wa Mungu. Kwa sababu vile vyote ambavyo unavihitaji sasa hivi unalalamika mbona sivipati, mbona sivipati, ni kwa sababu umekataa kuomba. Na utasema Mungu anipendi kwa sababu Mungu ameshindwa kunipa kazi, Mungu ameshindwa kunipa mke, Mungu ameshindwa kunipa mme. Lakini Mungu yuko mbinguni anasubiri wewe utapoanza kupiga magoti na kusema sasa Mungu niko hapa. Biblia inasema katikati yenu kama kuna mtu anateseka, basi nafanyaje? Basi naombe.
So Mungu mwenyewe anasubiri, japokuwa anakupenda, lakini Sayuni inasubiri kuona ukiwa umepiga magoti na kuomba. Na ndio maana tunawashauri vijana, una miaka 22, una mpaka miaka 40, kama mpaka sasa hivi unatakiwa ujifunze kuomba, sio chini ya masaa 3, kusema Kristo ninakupa masaa 3. Mtu asije akakudanganya akasema muda hauna maana hata ukiomba dakika 5. Mariko bradia basotolia mankayate. Ni kwamba muda una maana kwenye huu ufalme. Ukimpa Mungu ndio sacrifice unaweza ukampa Mungu, ndio sadaka unaonyesha namna gani unaweza ukampa Mungu. Ninampimaje Mkristo mwenye nguvu? Mkristo mwenye nguvu nampima uwezo wake wa kukaa magotini na kumgonjea Kristo mpaka aje. Hakuna Kristo ambaye anaweza akashuka ndani ya dakika 5, kwa sababu ulimwengu wa roho umefichwa ndani ya muda. Na ndio maana inabidi usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Elia anaambiwa kula chakula, maana safari hii ni kuu kwako. Ndio maana Biblia inasema naye Yesu aliomba usiku mzima. So kama Yesu ambaye unasema anakupenda aliomba usiku mzima, sio zaidi ya wewe kuomba usiku mzima. Kipindi sisi tunakuwa, waliotufundisha kuomba, tulifundishwa kuomba sio chini ya masaa 24 na hakuna kunywa maji. Kipindi hicho tulikuwa tunalalamika, tunasema Yesu hatupendi, Mungu ameniacha. Inaweza kuwa wewe ndio umemwacha Mungu. Utapoanza kuingia kwenye dimension ya maombi, utaanza kuexperience the love of God, na ndipo utasema hakika Mungu amenitenda mema. Lakini kama hautaomba saa hii, hauna ujasiri wa kusema hakika Mungu ametutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako hapo wanasema kuanzia leo nitaanza kuomba? Mariko bradia basotolia mansa dede beheli kosahina maankaya. Father, in the name of our Lord Jesus Christ. Father, thank you for the word. Asante kwa neno lako ambalo Mungu umeachilia juu ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo. Maana wote Baba wanataka kulionja pendo lako. Biblia inasema njooni na mumuonje Kristo mjue kuwa Mungu ni mwema. Wanataka kuona wema wako. Baba Mungu, ninaomba sahi ukapate kukutana nao na kila mmoja waliopo nyumbani, waliopo mahali hapa. Gusa mioyo yao wakakutafute ili wapate kujua pendo lako. Na ndio maana Suleiman anasema nivute nami nitakuja nikikimbia. Baba Mungu, wavute na lile pendo, waje watoto wako wakikimbia mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Wajue ni Mungu unaweza kuwapa, wajue ni Mungu unaweza Baba kuwavumilia, wajue wewe ni Mungu unaweza ukawahifadhi, unaweza ukawarekebisha katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, kila mmoja aseme amen. Glorious to God. Jesus.
Kama ni kwanza unafungulia runinga yako, unajiuliza ni nini kile ambacho kinaendelea hapa Crown TV. Kipindi ambacho kiko hewani ni Worship in Spirit. Kila siku ya Jumapili kuanzia saa 10:30 jioni, basi tunakujilia hapa kwa ajili ya kuweza kukupa maneno mazuri ambayo haya yanakutia moyo, lakini pia yanainua imani yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunajua wiki nzima ulikuwa uko busy, lakini Jumapili ni siku ambayo tunaikumbuka na kwenda mbele za Bwana kupata kitu ambacho ni kizuri. Na sisi tukasema kwa nini tusije na kitu ambacho tunajua hii ni kama tuition ambayo itakufanya kuendelea kujazilia vile ambavyo mtumishi wa Mungu ulipoenda kanisani pastor alizungumza na wewe ukapata mahubiri mawili matatu kutoka kwenye nyumba ya Mungu.
Oh yeah.
Kwa hiyo niko hapa mimi Mililomi, lakini siko peke yangu, niko na
Uko na mjasiriamali sauti Ablent Sadok.
kama kawaida
Inakuwa tuition kwa wale walioenda kanisani, lakini kwa ambao hawajaenda kanisani ni shule kamili.
kanisani shule kamili.
Kwa hiyo karibu sana kwenye Worship in Spirit, na tumejifunza neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Apostle GC Angel, na wakati huu tutakuwa tuna vichache vya kuendelea kujifunza. Kwa hiyo naomba piga makofi wakati mtumishi wa Mungu anakuja hapa tunapoendelea kujifunza zaidi. Ongeza makofi kwa Yesu. Amen. Mtumishi wa Mungu, kwanza tunambariki Mungu sana kuwa na wewe mahali hapa.
Amen, sir. Amen, sir.
Tunafurahi.
Yes, sir.
Najua Mungu amekupaka mafuta, lakini tunapoona Mungu anainua watu vijana kwa namna yako tunamtukuza Mungu sana.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu sana.
Amen. Amen.
Sasa raha ya kuwa na wanafunzi ni kuuliza pia, kujua Kile ambacho wamejifunza au kama kuna ukakasi mahali kujifunza zaidi.
Yes, sir. Yes, sir. Yes.
Kwa moja kwa moja naomba tuanze na mtumishi wa Mungu Wilbert. Karibu sana kwa swali kwa mwalimu wetu.
Yes, sir.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen, sir.
Mimi nina swali kidogo ningependa kuuliza. Wakati unahubiri ulisema kwenye Biblia kwenye Yohana wa kwanza kwamba Mungu alitupenda kwanza, alafu sisi ndo tunapenda. Lakini pia Biblia pale mbele imesema kwamba tuwapende adui zetu na tuwaombee.
Yes.
Imekuwa ni ngumu sana kumpenda mtu anayekuumiza.
Yes.
Ni ngumu sana.
Yes.
Kwa kama kwa mfano mtu ambaye ananipangia mabaya, mimi nimeoa, nina mke, ninahangaika kupata mtoto, lakini kuna mtu aliyesababisha hayo maumivu kwamba nipo, yani mimba zinaharibika kila siku.
Yes.
Lakini Biblia inaniambia kwamba nimpende huyo mtu alafu nimwombee. Sasa hayo maumivu hapo ya nimeumizwa namna hiyo alafu kuniambia nimwombee inakuwa ni ngumu sana.
Yes.
Naweza nikafanyaje kupona?
Amen, amen. Cha kwanza lazima tujifunze kusamehe, kwa sababu msamaha sio kwa faida ya anayesamehewa ila kwa yule ambaye anasamehe. Lakini kwenye huduma yetu ya Spirit Gathering tuna kitu kimoja ambacho tunafundishaga siku zote. Paulo kuna mahali alienda akakutana na mtu ana practice witchcraft, ana practice uchawi. Akamwambia, you son of the devil, we mwana wa shetani. Sasa mimi maadui ni mwa group kwa aina mbili kidogo. Kuna somo tunafundisha la mwenye nguvu. Mwenye nguvu ni mtu ambaye anakuja anachukua mateka ya mali zako, anafunga kila kitu na uchumi. So huyo mwenye nguvu, si tuna ombi lake moja tu, lazima aanguke chini na afe.
Okay.
Mtu wa Mungu, elfu mbili na elfu, akati niko Arusha, Biblia inasema kweli tuwaombee adui zetu. Kuna mganga mmoja alikuwa ameandika kibao kwamba anafanya kazi za kiganga. Nikamwambia umekosea, you are in a wrong place. Mtana ukae, you cannot put that thing hapo. Nikampigia simu, nikamwambia ni either umpe Yesu Kristo maisha yako au wewe ufe.
Ama upotee.
Akaniambia mimi kuna wenzako wanakujaga na watengenezea dawa. Nikamwambia mimi sio huyo, umekutana na mwingine. So I give you 24 hours. Kuna maadui ambao tunawaita unrepented enemies, maadui ambao wamekataa kutubu.
Okay.
Wale sasa itabidi tuwakutanishe na Kristo mwenyewe.
Okay.
Umeelewa? Lakini kuna wale ambao watakubali kutubu. So cha kwanza umemwombea mtu, umemsamehe, lakini still anazidi kuja. Isaya anasema hivi, anasema uambie mwenye haki amani, ila muovu mpelekee shari. Our ministry tunakupelekea shari kama umekataa kumpa Yesu Kristo maisha yako.
Okay. Ambao kwa Kiswahili sasa hivi wanasema mpelekee moto. Napeleka moto.
Na moja ya maombi ambayo sisi tunaomba ni moto wa Roho Mtakatifu ushuke kwa mwenye nguvu.
Hatari. Amen.
Mama mmoja tulikuwa tuko Kibaha, dada yake anamloga. Juzi kati tu hapa alikuwa anamloga, tukamwambia shika miguu yako. Alafu ni kitu kimoja tu, sema moto wa Roho Mtakatifu ushuke paka kwenye miguu yangu. Asubuhi anaamka, dada yake amepata malengelenge kwenye miguu, miguu imewaka moto.
Moto. Moto.
Mama mmoja, dada mmoja alikuwa anasumbuliwa, maisha yake hayaendi, pasipo kujua kumbe kuna mtu ambaye anachezea maisha yake. People are very wicked, watu ni waovu sana. Akaona somo letu la mwenye nguvu, akaenda akanunua panga, akachukua lile panga, akati anaomba akakata chini, akasema yoyote aliyeshikilia maisha yangu, aliweka mkono kwenye vitu vyangu, navokata na mikono yake ikatike. Asubuhi saa 11 anapigiwa simu, mama yake mzazi mikono imecharazwa akiwa kitandani.
Kumbe mama yake ndo alikuwa na shida.
So adui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake.
Bwana ni mwema.
Nimepata. Kuna swali lingine pale kwa mwanafunzi mwingine ambaye tumekuwa naye. Karibu sana.
Amina. Bwana asifiwe mtumishi.
Amen.
Amen.
Umesema Mungu ni pendo.
Yes, sir.
Kuna jambo huwa linanitatiza sana mimi binafsi.
Yes, sir.
Unaweza ukakuta mtu ni mtu wa kanisani, kwa lugha ya kawaida sisi Waswahili tunamuita labda church boy au church girl labda kwa mfano.
Yes.
Lakini watu wa aina hiyo inaaminika kwamba ndo wanaongoza kwa kuwa na maisha magumu mtaani. Sasa mimi binafsi huwa napata changamoto. Sasa kama kweli mtu anatembea katika kanisa likitangaza tatu kavu, mtu yuko mbele, yani hivyo. Lakini ukija huko kwenye maisha ya kawaida mtu amepigika kinoma. Sasa hiyo inakuwaje mtumishi?
Yes. Ngoja niwape jibu moja.
Ewa.
Nguvu ya maombi haiko tu kwenye maombi, bali iko kwenye content ya kitu gani unaomba.
Okay.
Wakristo wengi wote wanaomba, lakini content ya maombi yao hayana nguvu ya kumsukuma mwenye nguvu. Nimekutana jana na vijana mmoja wakanifuata, wakaniambia man of God, nataka tukuone.
Wakanifuata Mlimani City, wanasumbuliwa na uchawi.
Mm.
Wakasema, man of God, sisi tumekuwa tukiomba.
Mm.
Lakini nikamwambia, sikia, mimi na maombi 35 na kutumia WhatsApp sahihi.
Yeah.
Nenda kaombe, mwenye nguvu anakuachia. Akamwambia, man of God, ni kweli.
Yeah.
Nikamwambia nguvu ya maombi ipo kwenye content ya maombi.
Yeah.
Vijana wengi wanaomba na ndio maana wanateseka, kwa sababu yale maombi hayana nguvu ya kumsukuma huyo adui akaachia maisha yao.
Yeah.
Biblia inasema Paulo alipopata ajali akakutana na watu wanaota moto, akawaambia naomba niongeze moto kwenye moto wenu.
Mm. Mm. Mm.
Walivyoongeza moto, Paulo alivyoongeza kuni kwenye ule moto, nyoka alitoka. Maana yake huyu nyoka alikuwepo toka siku ya kwanza, huu moto umewashwa.
Mm.
Lakini ule moto haukuwa na moto wa kutosha wa kumchomoa yule nyoka kwenye huo moto. Paulo alivyokuja akaongeza moto kwenye moto, nyoka alitoka.
Mm.
Na nyoka alivyotoka akafanya nini? Akamfuata Paulo kumng'ata. Na ndio maana wengi ambao wata intensify, wataongeza maombi yao, wanaanza kuona mambo yanaanza kuwa magumu zaidi.
Mm.
Maana yake hapo umepiga kwenyewe, endelea kushindilia hapo hapo.
Mm.
Ukiona unaomba alafu bado adui ame relax, maana yake unapiga sehemu ambayo sio sahihi, hayupo mahali hapo.
Mm. Yeah. Okay.
So njia rahisi, ukiona kijana ambaye anateseka na anasema anafunga na nini, nenda kachunguze content yake ya maombi. Nilikuwa Morogoro 2023, nilichukua na baadhi ya watumishi tukapanda mlimani.
Mm. Mm.
Sasa wakati ninaomba, kuna wengine walikuwa juu ya mlima mwingine kwa kilele kingine.
Mm.
Wakati ninaomba nimezungusha, kwa sababu mimi ukiwa unaomba na mimi tuna sheria moja, lazima nichore mstari, hakuna kulala, ni saa 5 mpaka saa 7 mchana ndio tutasema amina.
Ehe. Eh.
So nikachora mstari, nikachora duara.
Eh. Kwamba huo mstari na maana sasa inabidi muombee hapo.
Yaani duara hutakiwi kutoka hapo. Yaani usiku mwingine watatoka wataenda kukimbia kujificha vichakani kwenda kulala.
Ah. Ah, kwa unatolewa duara.
Mimi nasimama katikati, alafu nyie mnazunguka, hakuna kutoka.
Ndani ya duara.
So wakati tunaomba nikamwambia Kristo, usinipe watoto, nipe roho niziokoe.
Eh. Eh. Eh.
Sitaki kuwa na uzao, nataka unipe roho niziokoe.
Eh. Eh.
Kuna manabii walikuwa juu ya mlima, walikuwa wamefunga siku 7.
Eh. Eh.
Walishuka chini wakawa wanasikiliza ile prayer point.
Eh.
Wakasema tunabidi tuanze mfungo mpya kwa sababu hii content ya maombi hata shetani hawezi kuzuia.
Eh.
So the power of prayer is within the content of prayer.
Eh. Eh. Wow.
Amen, sir.
Apostle, Biblia inasema Mungu ambaye ndiye pendo anawanyeshea mvua wema na wabaya.
Yes, sir. Ndio. Na wabaya. Yes, sir.
Lakini kuna kitu ambacho umekuwa umekisema kwenye ile swala la mwanzo kwamba adui mpelekee moto.
Yes, sir. Ai, lazima.
Sasa na sisi ni watoto wa Mungu, kwa kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya tunatakiwa kuviapply.
Yes, sir.
Sasa sijajua kwamba tuna apply kwa upande mwingine au tumekosea tafsiri ya neno au tunawapendaje adui zetu na tunawapelekea moto.
Kwa sababu namna pekee ya kumpenda adui unaweza ukamuombea na ukampelekea moto akampa Yesu Kristo maisha yake.
Kwa unakuwa unampenda kwa kumpa option.
Kwa kumpa option kwamba lazima ukubali, either uje upande wa Kristo au unafanyaje.
Hello.
Kuna mtu mmoja niko chuo alinipiga ngumi, tulikuwa tunaongea, nikasema umefanya a wrong mistake.
Okay.
Mimi sijui kupigana. Saa 9 usiku nikamwamkia, niliomba hadi saa 1 asubuhi, mpaka leo hajamaliza chuo.
Hadi saa 1 asubuhi.
Sikia, let me tell you people of God, Mungu wenu ni baba lakini pia ni mfalme. Wakristo wamekuwa wadhaifu sana, wamekuwa wanyonge sana. So wanakuja wanapigwa shavu, wanamwachia baba.
Namwachia baba, namwachia baba.
No, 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 no.
Kwa sababu ya upendo.
Biblia inasema hivi, Elisha alivyosimama wakataka kumuua, wakataka kumfanyia vurugu zote na kila kitu. Wamekuja majemedari, mtumishi wake anapiga kelele. Kitu gani Mungu alifanya? Alimfungua macho akamwonyesha majeshi yakiwa anguka kwenye milima. Unajua walikuwa wanasubiria nini? Ni Elisha awaambie su, nimeingia kazini.
Sema su moto.
Huyo ndo Mungu, Jehova Shammah, Jehova Eric Apaema Aviera Jumim.
Oh yeah.
Yes, Jesus.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
Najua kuna vingi sana ambavyo inawezekana tunatamani kujifunza.
Yes, sir.
Sasa kuna kitu ambacho umekisema hapo mwisho tunapoenda kumalizia.
Yes, sir.
Melome utamaliza, maana naona hapo unaitikia hivi, inawezekana unalo kitu cha kusema.
Yes, sir.
Wakristo tumekuwa wanyonge, mara nyingine hata kuna fursa tunaziogopa kuingia.
Yes, sir.
Inawezekana ni serikalini, inawezekana yani kuna sehemu tuna, yani kuna mwingine hata kwenye biashara anasema huu mtaa huu biashara hapo usifanye hapa, wanapoteaga vibaya hapa.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, yes, sir.
Yaani kuna huo unyonge ambao tunakuwa nao.
na bila kujua ambacho tumekibeba. Sasa inawezekana kuna mtu ambaye anatuangalia ameogopa kuingia kwenye siasa.
Yes sir. Yes sir.
Inawezekana kuna mtu anatuangalia ameogopa kucheza, kwa sababu wengine wanaogopa hata kuingia kwenye michezo hii kama mpira. Anasema kila siku lazima mtaenda kupaka mafuta ya nguruwe na vitu vingine.
Yes sir. Yes sir.
Nini kifanyike ama nini afanye yule anayetutazama tuweze kutoka hapo na tuweze kusimama imara na kujua ile hati miliki tuliyoibeba?
Kwanza lazima umjue kwamba Kristo yuko ndani yako. Cha kwanza lazima umpe Yesu Kristo maisha yako.
Oh yeah.
Asema hapo utapata ujasiri. Lakini pia sio kwenda kufanya kazi sehemu ambayo unajisikia kwenda kufanya. Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua, nalikuweka.
Oh yeah.
Vijana wengi au wanaotutazama wengi hawajajua mahali Mungu amewaweka.
Amewaweka. Wow.
Man of God, mimi nimesoma chuo cha ushirika. Ningetakuwa kuwa mhasibu. Na ningekuwa mhasibu ningekuwa sijafika hapa nilipofika. Nilibidi niende nikamtafute Mungu, Mungu akanionyesha mahali aliponiweka.
Alipokuweka. Yes.
So kama Mungu ameniweka kwenye siasa, nikiingia kwenye siasa ninaingia na ujasiri kwa sababu aliyenileta huku ni Kristo mwenyewe.
Oh my God. Oh yes. Oh yeah.
Lakini kama Kristo hauna uhakika ndo amekupeleka hiyo sehemu, ujasiri hauwezi kuwa nao.
Chomoka. Mm-hmm.
Anasema huu ndio ujasiri tulionao, chochote tuombacho kwa Kristo. So huu ujasiri tunaupata kama Kristo yuko ndani yetu na tuna uhakika ya kwamba hapa tulipo ni Yesu amesema hapa tupo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Wakristo wanatakiwa watoke kwenye hali ya unyonge. Ngoja nikufurahishe dakika moja.
Twende.
Wasoma, wapiga wale walikuwa wanaitwa nini? Watu wanaofanya astral projection. I think kwenye nchi mimi peke yangu ndo niliwa challenge.
Okay.
Nikaambia naombeni tukutane uwanjani. Last year nikaambia tukutane uwanjani kwa sababu neno moja, lazima Mungu wetu ajulikane.
Okay.
Iteni Mungu wenu, mimi nitaita Mungu wangu, halafu tuitishe ligi hapa. Wote wakakimbia pembeni wakasema, hatutaki vurugu. Sikia, Wakristo mwache kuwa wanyonge. Siku ya kwanza nafungua Biblia 2001, mstari wa kwanza nilikutana nao unasema usimwache mwanamke mchawi kuishi duniani. Na huo mstari nimetembea nao sana.
Alo.
Either umpe Yesu Kristo maisha yako au ukutane na Kristo mwenyewe.
Au ufe.
Jesus.
I say.
Amen sir.
Mimi.
Sisi tunapenda sana kukushukuru mtumishi wa Mungu
Amen sir.
Oh yeah.
kwa mafundisho mazuri sana, lakini kwa wakati huu ambao ni mzuri.
Amen.
Watu wote ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Crown TV wamebarikiwa, na hata sisi hapa wote tumebarikiwa. Natumai kwamba tutapata muda mzuri wa
Amen.
Yeah.
kuweza kujifunza mengi zaidi, kwa sababu kadri mtumishi wa Mungu anavyozidi kwenda deep ndivyo ambapo kuna mambo mengi yanazidi kutiririka.
Oh yeah.
Lakini unamwambia tu Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, Bwana ni
Amen.
Amen.
mwema.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen. God bless you.
Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Panda hapa juu maana nakuona ukiwa katika hali ya kuona, je, hapa ndipo Mungu alipokuweka ama upotee. Hatari sana.
Ni mawili.
Na alivyokuwa anasema Apostle,
Ni mawili, ni mawili. Ni either
uokoke upelekewe moto.
ama
Na alipokuwa anasema swala la uhasibu, nikikumbuka na mimi nilisoma chuo cha IAA uhasibu. Nilivyokuwa mdogo, ngoja nasikiliza.
hapa ndipo Mungu alipokuweka.
Nilivyokuwa mdogo nilitaka kuwa engineer.
Ehe.
Baba nikaandikiwa na kwenye nani pale.
Hiyo nursery mpaka primary.
Nikaenda hapo katikati, nikatamani kuwa kitu fulani hicho sikisemi leo.
Secondary.
Alafu nikaenda chuo cha uhasibu. Mimi nina vyeti vya accountant, lakini here I am.
Okay. Here you are.
Oh yeah. Sasa tunapokuwa tunamalizia hapa, tuna surprise kidogo kwa watu ambao tuko nao hapa.
Aha.
Upendo wa Yesu wanizunguka.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Mtumishi wa Mungu njoo.
Mungu ni pendo, anipenda.
Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Aja ja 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 ja.
Huyu Mungu ni pendo, apenda watu.
Ni pendo apenda watu. Chukua karatasi moja.
Mungu ni pendo, anipenda.
Wow. Sasa kwenye hapo sikilizeni, ndio msikilize sasa. Panda hapa, panda hapa. Tusimame wote, tusimame wote hapa.
Aha.
Hiyo karatasi sasa anatusomea hapo, ili ni makaratasi ya waimbaji ambao tuko nao hapa Tanzania. Kwa hiyo hii moja atakayoisoma hapa ndiye mwimbaji utakayekuwa naye wiki ijayo.
Okay.
Mwambie jirani yako wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Taja jina, soma kama ilivyo.
Pendo Kihaile.
Tena
Pendo, weka makofi kwa Yesu wewe.
Kihaile.
Bwana, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi.
kingine.
Kwambie tungia bonga.
Sikilizeni furaha, huyu Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, haleluya. Mungu pendo, haleluya. Sikilizeni furaha yangu, huyu Mungu ni pendo, apenda watu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.